Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kufanya biashara ya viungo vya watu na kuwaua kikatili wakati tunachukua viungo vyao. Hivyo usipotoa maelekezo ya kutosha utahukumiwa kunyongwa, kupewa sumu kali au kukatwa kichwa mbele ya waandishi wa habari.
Mbona hamna vya afadhali? Inaonekana mmeshaamua kabisa kwamba huyu mbwa leo tunamnyonga au tunampa sumu, tunamfanyaje? Hamjasema kama ni uongo, mtanipa hukumu gani ya afadhali?
Ebu usinikatishe. Watu uliofanyia ukatili huo wapo hapa hapa na wengine uliowaua ndugu zao wapo hapa hapa. Kwa hiyo lazima ujibu mashtaka.
Kumbe na wasemaji wa marehemu wapo. Haya, ngoja niwasikilize.
Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu. Kwanza kabisa ningependa kumwapisha Yombo Manumbu ili aweze kuendelea kujibu tuhuma. Sema mimi Yombo Manumbu
Mimi Yombo Manumbu
naapa ya kwamba
naapa ya kwamba
kila kitu nitakachosema hapa ni ukweli kweli kabisa.
Kila kitu nitakachosema hapa, japokuwa vingi vitakuwa vya kutunga, ni vya ukweli kweli kabisa. Nitasema vyote, sitakula sitaluka hata kimoja.
Wewe mengine umetoa wapi? Sema kila nitakachosema mimi, sema kwamba kila nitakachosema hapa ni kweli kabisa.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
E Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Bwana Yombo Manumbu, tuhuma za uuzaji wa viungo vya watu ni ya ukweli au si kweli?
Ungekuwa wewe ndio umeulizwa, ungekubali ili unyongwe ufe? Sema tujibu kwa ufupi, si ya ukweli.
Tutafungua jalada moja moja. Jalada la kwanza ni la Bwana John uliyemkata kidole gumba pamoja na kidole cha mwisho cha mguu wa kulia mnamo tarehe 8 Januari.
Yaani maumivu yote yale anakumbuka mpaka tarehe. Nyie, kuna watu wanajiweza.
Yombo, unamfahamu vipi Bwana John?
Anayemfahamu vizuri Bwana John ni mke wake, maana ndo bwanake. Mimi namfahamu John bila hiyo bwana ulioiweka.
Siku ya tarehe 5 Januari ulimfanyaje?
Nikuulize wewe mliopiga naye stori, inaonekana amekwambia mengi, mpaka amekwambia mpaka tarehe, ina maana unajua mengi.
Hivi unawezaje kumkamata mtu na kumkata kidole cha mguu tena viwili?
Ni ujasiri tu. Unadhani wewe huwezi? Unaweza. Yaani labda nikupe principle za kukata kiungo cha binadamu. Kwanza akili huiweki pale. Yaani nikiwa na maana kama wewe ni mwanaume kwenye mapenzi utakuwa umenielewa. Akili huiweki pale, unakuwa unawaza mbali. Unawaza mbali, niamini mimi. Zile kelele za mayowe anaanza kupiga piga kelele kwamba naumia, hauzisikii.
Kwa hiyo ni kweli ulimkata kidole?
Ni kwa madai yake, ila mimi sina uhakika kama ni mimi.
Bwana John, panda kizimbani. Wakili, yule jamani katili sana.
Ebu wacha shobo wewe, wamekuita hapo, nyosha vidole au jielezee. Ebu toa, acha hotuba, jibu ulichoulizwa.
Bwana Yombo Manumbu, hauwezi kufunga mdomo wako eh? Yaani mkesa unaongea ongea tu ovyo ovyo. Sasa ukiendelea kuongea hivyo, tutasogeza kesi mbele ili uendelee kutumikia kifungo bila hukumu.
Sasa kwa mawazo yako wazani mimi nitachukia? Kuna mtu achukia kwenda kula bure, kwa wewe kuweza.
Bwana John, unaweza ukaiambia mahakama Yombo alikufanya nini? Ndugu wakili, ilikuwa ni Ijumaa. Nilikuwa toka kazini. Mimi huwa na pikipiki kwa ajili ya usafiri wa kwangu binafsi. Akalisimamisha. Nilipomwangalia mimi nikaona kama ni mzee tu wa makamu, hawezi kuwa muhuni. Akanambia unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea nyumbani. Nikamwambia njia nayopitia, akasema anaomba lift nje hiyo hiyo naopita mimi ndo wake pia. Mimi sikuwa na hiana, nilimbeba. Tumeenda kuna sehemu kuna giza, akaniwekea bastola shingoni. Akaniambia zima taa pikipiki na ushuke tuongee biashara. Nikamwambia biashara gani? Akaniambia tunafanya biashara ya mabadilishano ya uhai na kifo. Akaniambia nipe vidole vyako viwili nikupe uhai, au nikupe kifo nikuachie vidole vyako. Akaniambia nivue viatu. Wakili, huyo bwana hana huruma, alinitoa kama anakata shina la mti. Huu ni ukatili uliopitiliza sana. Yombo Manumbu, yasemayo hao ni ya ukweli?
Sasa unavyoniuliza mimi ndo nimekatwa vidole. Mbona unakuwa hivyo lakini wakili, unaengova? Eh? Sasa yani unajua kwanza vidole vyake havikuuzika. Anazinzika mno, anazinzika sana mpaka viungo vinabaki vinagundu. Eh? Huo unasali kama jicho la ule bwana yule jicho lake yule. Nimetoka tu kuling'oa, eh? Nikapigiwa simu hapo hapo.
Leo kila kitu kitawekwa wazi. Mchungaji Yaule, panda kizimbani. Mchungaji Yaule, unaweza ukatuambia kipi kilitokea mpaka ukatolewa jicho? Ndiyo, kumbukumbu ninazo vizuri. Nilikuwa natoka kufanya huduma kwenye familia moja. Nikakutana na huyo bwana, akaniambia ana matatizo sana, kafungwa vifungo vibaya na hapa alipo hana pakulala. Kwa hiyo akifanyiwa maombi na akapata pakulala angemshukuru Mungu sana. Akaniambia, mchungaji, unakaa na nani?
Nikamwambia mimi nakaa peke yangu, familia yangu ipo kijijini. Akanambia ni muhifadhi kwa siku hiyo. Kwa hiyo akasema pia kesho yake ataondoka na kuendelea shughuli zake. Mimi sikuwa na hiana, nikamchukua tukaenda nyumbani, nikafungua mlango tukaingia ndani, nikamuonesha pa kulala, nikamwambia basi tufumbe macho tusali na tulale. Tumefumba macho, kabla sijaanza kuomba akanitoboa jicho na kunifanyia vile alivyokuwa anataka. Yombo, jibu shtaka hilo.
Labda hapo nijibu kwa haraka haraka, ngoja nijibu kwa kusummarize. Mimi nilimuona yule ni mchungaji na nikaona bora nimtafutie sehemu iliyotulia, ndo nikaamua kwenda kwake. Alafu akili, hata kama ungekuwa wewe utamtoboaje mtu popote? Lazima utafute sehemu iliyotulia. Alafu nilimtime wakati kafumba macho, kabla hajamshirikisha Mungu, nikaamua kumshirikisha hit song na kichuma cha jicho. Akafanya remix ya kulia, nikamziba mdomo, nikarekodi nyimbo nzima, nikamwacha anatumbuiza mbu mule ndani kwa vilio.
Yaani we huna huruma hata kidogo, na kesi zipo nyingi sana. Haya, sijui utamaliza zote. Kuna huyu uliomtoa viungo vingi na familia yake iko hapa, ilikuwaje?
Kumbe huyo nitaeleza haraka haraka. Ujue hakuwa mtulivu. Tulielewana kabisa. Nimchongeshe mguu vizuri, nichukue viungo baadhi, lakini yeye akajifanya nani bondia. Tumekaa kidogo hivi, nataka nianze kukatakata, akajifanya ni mwanakarate. Akaluka na mimi, na mimi nikaluka naye na lungu. Kumbe Israeli hakuwa mbali, akaluka naye na roho. Mimi nilitaka tu nichukue vidole vyangu vitatu vinne kistaarabu. Kumbe ndo ni pale ule muda alikufa, ule muda. Alikufa huo muda baada ya kumluka na lungu. Mimi kistaarabu tu nikasema basi ngoja kwa sababu mbinguni wanapewa mwili mpya, acha nichukue baadhi ya tu vitu hapa, nikaanza kubeba. Nilipobeba na nili vidole, nikaona figo ina umuhimu zaidi, nikachukua na figo. Yaani pale ilikuwa sherehe kwangu. Yaani pale ilikuwa ni sherehe kwangu, maana nilikuwa najisevia, ilikuwa ni buffet ya viungo. Unaangalia vidole vizuri, unaangalia figo vizuri, unaangalia ini limekaaje vizuri, unaangalia meno unabeba, unaweza ukaenda ukachongesha ukafanya cheni. Yaani unaangalia, yaani ilikuwa ni buffet.
Na ukichukua viungo unauzia kina nani?
Niseme muwakamate nikose wateja. Nikitoka huko mtauzia kina nani? Nitakuuzia wewe.
Kwa hiyo kwa mawazo yako utatoka. Hakimu, nasubiri hukumu yako.
Jalada linafungwa. Yombo Manumbu, kutokana na ushahidi uliotoka pande zote mbili, unahukumiwa kukatwa kichwa mbele ya waandishi wa habari kesho kwenye uwanja wa Fisi.
Lo za kichawi hizo. Yaani mninyonge uwanja wa fisi. Si mnadhani pale Afrika Jumanne kuna mnada?
Ndo ikawe fundisho.
Ila hakimu, tuende na ukweli. Una vidole vizuri vya mikono. Yaani ningefanikiwa kutoka hapa, ningekubebea vyote.
Nisubiri kuzimu nitakupa.
Sawa mke wa shetani.
Oh my God.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayekusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.